Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji, niko mbele yako kwa ajili ya kuleta neno la Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Fausta Hamaro. Tunapatikana eneo la uwanja wa Sifa, kanisani ni Kisima cha Uzima. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambapo tunaenda kujifunza neno la Mungu. Na ujumbe unaotufundisha jioni ya leo, tunaenda kuangalia ujumbe unaosema kuwasamehe wale waliotuumiza. Kwa nini tuwasamehe wale waliotuumiza? Tuangalie maandiko matakatifu ambapo Bwana Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake kuomba, akawafundisha maombi ambayo yanahusiana pia na kusamehe. Neno la Mungu tunaenda kusoma sasa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 na mstari ule wa 14 hadi ule mstari wa 15. Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Tunamwangalia sasa Bwana Yesu alikazia sana kwa habari ya msamaha. Sasa na kabla hatujaendelea na hayo mafundisho ya neno la Mungu, naomba nichukue nafasi hii ili niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu mfalme uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na saa hii, e Bwana, ambapo Mungu tunaenda kujifunza tena neno lako la uzima. E Bwana, asante kwa sababu mimi nimesimama kama mtumwa tu nisiyekuwa na faida. Roho Mtakatifu, sema mwenyewe na watu wako e Bwana. Kila atakayeenda kusikiliza ujumbe huu Bwana Yesu akaweze kupokea e Bwana kwa utukufu wako. Nami e Mungu wa rehema kanitumie kama chombo chako katika jina zuri, jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaona Bwana Yesu anatia mkazo sana kwa habari ya kusamehe. Anasema tukisamehe watu makosa yao, anasema na yeye pia ataweza kutusamehe makosa yetu. Maana tusipowasamehe watu makosa yao, Yesu hawezi kutusamehe na sisi. Hata yale maombi tunayoyaomba, yale maombi hayatajibiwa kwa sababu hatujawasamehe watu makosa yao. Lakini tukiwasamehe wale waliotuumiza, Yesu naye ataweza kutusamehe makosa yetu. Na ndio maana aliwafundisha hata wale wanafunzi akasema, mnaposali cha kwanza tuseme kwamba utusamehe makosa yetu, na unapotusamehe makosa yetu, na ndipo na wewe Bwana Yesu utakapotusamehe makosa yetu. Ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa unayenisikiliza jioni ya leo, watu wengi wamepotea na watu wengi wamepatwa na magonjwa na watu wengi wamepoteza mwelekezo, ni kwa sababu ya kutokusamehe. Kutokusamehe ni sababu kubwa sana ya mtakatifu kutokumwona Mungu. Ni sababu kubwa sana ya Mkristo kutokumwona Mungu, kwa sababu kitu kinachoitwa msamaha ni jambo ambalo ni la muhimu mno kwa mtu ambaye ameokoka. Ni jambo la muhimu sana hata kwa mtu ambaye anaitwa Mkristo. Ni jambo la muhimu sana hata kwa mtu mwanadamu yeyote aliyezaliwa chini ya jua. Anapoachilia, anaposamehe kwa wale waliomkosea, akisamehe atasababisha uponyaji, atasababisha amani, atasababisha kufunguliwa. Shida ni kwamba watu mara nyingi tumekuwa tukihesabu makosa ya mtu, kwamba huyu amenikosea kitu fulani na huyu amenikosea kitu fulani. Tunasahau kwamba sisi tulimkosea mengi Mungu, tulimkosea mengi Bwana Yesu. Na kama Bwana Yesu angeangalia makosa yetu, angehesabu makosa yetu, sisi tusingesamehewa. Lakini Bwana Yesu alitusamehe kwa sababu wakati ule alisema kwamba Baba uwasamehe kwa sababu hatujui tunalolitenda. Na tunajua kwamba siku zote anayesababisha maudhi, anayesababisha makosa ni shetani. Shetani ndiyo sababu kubwa ya watu kukosana, ndiyo sababu kubwa ya shetani kusababisha watu wasisameheane. Lakini wewe mtumishi wa Mungu uliyeokoka, unayenisikiliza, hata kama hujaokoka, unayenisikiliza sasa, hebu achilia msamaha. Hata kama mtu alikuudhi kiasi gani, hebu achilia msamaha. Na unapoachilia msamaha, na Mungu naye atakusamehe wewe na atakusamehe yale yote ambayo umeyatenda. Tunakumbuka Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 18 kuanzia ule mstari wa 21. Petro anamuuliza Bwana Yesu, Bwana, mtu nimkosee mara ngapi hata nimsamehe? Yesu anasema hivi kwamba hata mara 70. Maana Petro alijua kwamba yeye ni mara 7 tu, lakini Bwana Yesu alimwambia hivi, hata mara 70 wewe msamehe. Akachukua mfano wa watu wawili ambao walimwendea mfalme. Huyu mwingine alikuwa anadaiwa talanta nyingi, na tunajua kwamba talanta ni kitu cha gharama sana. Alikuwa anadaiwa talanta 100. Alipokuwa anadaiwa talanta 100, yeye na mke wake na familia yake ilibidi iuzwe kwa sababu ya lile tatizo ambalo alikuwa anadaiwa. Lakini alivyomwendea mfalme, alivyomwendea yule anayemdai, akaomba msamaha, akasema naomba unisamehe ndugu yangu, nitailipa hiyo hela, nitailipa hiyo talanta. Ule msamaha ukapita. Lakini yeye alivyosamehewa, kumbuka amesamehewa vitu vingi, amesamehewa vitu vyenye gharama. Akarudi sasa kwa yule anayemdai kitu kidogo, dinari 100, akamkaba shingo, akamkaba shati lake, akasema niletee vitu vyangu, nipe vitu vyangu. Lakini kumbuka wale wengine waliokuwa wakimwangalia jinsi alivyosamehewa yeye vingi, wakarudi kwa yule mtu aliyekuwa anamdai, wakamwambia wewe umemsamehe yule uliyekuwa unamdai vitu vingi, tazama yeye amechukua hatua ya kumkaba yule anayemdai dinari 100, yule ambaye alikuwa anamdai talanta nyingi. Akamchukua yule mtu akasema, wewe nimekusamehe vingi, lakini wewe hivi vichache mbona huwezi kumsamehe mwenzako? Maana yule aliyekuwa anadaiwa dinari aliomba na yeye msamaha kwamba naomba unisamehe, lakini alikataa ule msamaha wake, akamchukua akamfanya vile ambavyo anaweza kuvifanya yeye mwenyewe. Lakini yule aliyekuwa anamdai vitu vingi akamchukua akamweka gerezani. Neno la Mungu kwenye kitabu kile sasa hicho hicho cha Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 35, Mungu anasema hivi kwamba ndivyo itakavyokuwa wale ambao hawawasamehi wenzao, na yeye Mungu hatatusamehe. Ndugu yangu mtazamaji, kusamehe ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa mtu ambaye ameokoka. Tunaangalia pia kwamba tunaposamehe watu makosa yao ndipo Mungu atatusamehe na sisi. Hebu tuangalie sasa hasara za kutokusamehe. Nini kitatokea kama hatutawasamehe watu dhambi zao, hatutawasamehe watu makosa yao, hatutawasamehe wale waliotuumiza? Yesu anasema hivi kwamba yeye pia hataweza kutusamehe. Kwenye ule mstari wa 15 anasema yeye hataweza kutusamehe kwa sababu tumeshindwa kuwasamehe wale ambao wametuudhi, wale ambao wametuumiza. Kitakachosababisha sasa amani itakosekana kwa sababu hatujasamehe. Matengano yatatokea kwa sababu hatujasamehe. Chuki itatokea kwa sababu hatujasamehe. Mafarakano yatatokea kwa sababu hatujasamehe. Alafu pia msongo wa mawazo kwa sababu hatujasamehe. Pia sasa magonjwa ya presha yatatokea kwa sababu hatujasamehe. Pia amani itatoweka kwa sababu hatujasamehe. Amani ikitoweka, ndugu yangu, amani unapoikosa amani ya kutokusamehe, utasababisha vitu vingine. Watu wengi wamekuwa na magonjwa ni kwa sababu ya kutokusamehe. Watu wengi wameparalyze ni kwa sababu ya kutokusamehe. Watu wengi wamekosana na ndugu zao ni kwa sababu ya kutokusamehe. Watu wengi wamekosana hata na bosi ni kwa sababu ya kutokusamehe. Watu wengi wamekosana na familia kwa sababu ya kutokusamehe. Na ndoa nyingi zimefarakana kwa sababu ya kutokusamehe. Mke na mume wanagombana kwa sababu ya kutokusamehe. Lakini Bwana Yesu anasema hivi kwamba tunapowasamehe waliotuumiza, tunapoachilia msamaha, ndipo Bwana Yesu atakapo tusamehe na yeye. Ndugu yangu mtazamaji, unayenisikiliza wakati huu na unayenitazama kwenye kipindi hiki, tunapoachilia msamaha, tunapokuwa watu wa kusamehe, tuna faida za kusamehe. Mungu anaachilia na yeye msamaha kwetu. Tunakuwa sasa tuko huru, maana Bwana Yesu yeye ndiye mwenye kutoa msamaha.
Bwana Yesu yeye ndiye mwenye kujua katika mioyo yetu. Tunapoachilia msamaha kutoka kwenye vilindi vya moyo kwamba nimekusamehe ndugu yangu, hata kama ulinikwaza, hata kama uliniazima pesa yangu, bado hujanirudishia, mimi ninakusamehe, ila Mungu mwenyewe ninajua kwamba atakupa siku nyingine utaweza kunipa. Na tunaposamehe watu, hata kama mtu alikuudhi kiasi gani, unapompa hata chakula kikuomba, hata kikupa maji ukampa akanywa, ni sawa kama umemtwika sasa ule mzigo, umemtwika kaa la moto kwenye kichwa chake, bado atakumbuka ya kwamba fulani nilimfanyia kitu hiki, fulani nilimfanyia kitu hiki, lakini aliachilia, alinisamehe. Ndugu yangu, tutapata thawabu nyingi. Na tunapokisogelea sasa kiti cha rehema, tunapokisogelea kiti cha neema, tutapokea rehema kutoka kwa Mungu na tutaingia sasa mahali pale kwa ujasiri, kwa sababu tumeachilia msamaha. Na maombi sasa yetu yatajibiwa pale tutakapoachilia msamaha. Maana tunaposamehe na tunapomwendea Bwana Yesu kwa ajili ya maombi, maombi tayari yanaanza kujibiwa kwa sababu tayari tumekwisha kusamehe na amani itatokea. Maana kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 12 na mstari ule wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakaye kumwona Mungu asipokuwa nao. Msamaha ndugu yangu unasababisha amani. Msamaha ndugu yangu unasababisha furaha. Msamaha ndugu yangu unasababisha uponyaji. Magonjwa yanapona kupitia msamaha. Mafanikio yanatokea kupitia msamaha. Amani inajengeka kupitia msamaha, na kanisa litaendelea kwa sababu ya msamaha. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu unayenisikiliza, msamaha imekuwa ni shida kwa watu wengi. Msamaha imekuwa ni chanzo kikubwa cha mafarakano kwa watu wengi. Lakini unaponisikiliza wakati huu, kama mtu yeyote alikukosea, kama mtu yeyote alikutupa mbali, achilia msamaha, mwambie nimekusamehe. Na unapomsamehe hata kama hajaokoka, ndipo utakapomsababisha sasa huyu mtu amjue Yesu wako. Mtu huyu utamsababisha aweze kuja katika ufalme wa mbinguni. Kama sio Bwana Yesu kutusamehe sisi, hata wale waliomuua siku ile ya Pentekoste kamwe wasingesamehewa, lakini Bwana Yesu aliachilia msamaha na wale watu waliweza kuokoka. Lakini Bwana Yesu kwa sababu alisema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo, tunaona kwamba wale watu waliachiliwa msamaha wakasamehewa, na watu wengi waliokoka kwa siku moja. Jina la Bwana Yesu nalibarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu nalibarikiwe sana. Basi ndugu yangu mpendwa, amani ni kitu cha maana sana. Amani ni kitu cha maana sana, kinaendana na kusameheana, kinaendana na kusameheana. Na kama tusiposameheana, basi malumbano yataendelea kutokea ndani ya familia, malumbano yataendelea kutokea hata kazini, malumbano na matengano yataendelea kutokea sehemu mbalimbali ambazo tunazikaa na ambazo tunaziishi. Lakini tunapokuwa katika hali ya msamaha, mambo yote yatakaa sawa. Inawezekana umeshindwa kusamehe, inawezekana umeshindwa kuachilia, inawezekana na magonjwa mengi yanakuvaa kwa sababu ya kutokuachilia. Lipo jibu, ipo njia, ipo mamlaka. Yesu amesema tuombe, na tunapoomba lolote kwa jina lake Yesu atalifanya, Yesu atalifanya ili jina lake lipate kutukuzwa. Unaweza ukasema mimi mama yangu aliniudhi, mimi baba yangu aliniudhi, mimi ndugu yangu aliniudhi, hata mchungaji wangu aliniudhi. Jua kabisa kwamba huo ni mlango wa shetani. Shetani alikuwa anakutafuta wewe ili kusudi kwamba uangamie. Lakini jioni ya leo na wakati huu uliposikia hili neno la kusamehe, naomba sasa uchukue hatua ya kusamehe. Chukua hatua ya kusamehe. Kama ni familia yako, kama ni mke wako mligombana, achilia msamaha, achilia msamaha ili kusudi kwamba mafanikio yaendelee kutendeka, ili ya kwamba maendeleo yaendelee kutendeka, ili ya kwamba kazi iweze kutendeka. Ndugu yangu mpendwa wangu, nikikumbuka mimi wakati mwingine sikuweza kusamehe, sikuweza kusamehe, nikasema yule siwezi kumsamehe, lakini kilichofuata maumivu yalikuwa yananipata ya moyo.
Ninashituka, nasema kwa nini maumivu haya ya moyo yananipata? Ninakumbuka jibu, nakumbuka kwamba ni kwa sababu fulani namdai, ni kwa sababu fulani ameniumiza. Lakini nilivyojifunza sasa, nilivyojifunza kusamehe, nilivyosoma hili neno la Mungu kwamba lazima tusamehe, na ndipo Baba yetu wa mbinguni atakapotusamehe, na tusipowasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Nikaanza kumwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba niwe mtu wa kuachilia sasa, ili ya kwamba niweze kusamehe, na ninaposamehe, Bwana Yesu, naomba maombi yangu yaweze kujibiwa. Nilivyochukua hatua hii, oh, mambo yalikaa vizuri. Mambo yalikaa vizuri. Nikaona moyo wangu sasa unaachiliwa amani. Nikaona moyo wangu sasa una furaha. Nikaona sasa nina amani na kila mtu, kwa sababu sina kitu chochote ambacho kinanidai kwenye moyo wangu. Sina kitu chochote, kinyonge chochote ambacho kinanidai moyoni mwangu. Nikaachilia, nikasamehe, nikaomba nao wale watu, nikaanza kuwaombea wale watu walioniudhi, walioniumiza, nikaanza kuwaombea, nikaanza kuwaombea, nikaanza kuwatafuta, nikaanza kuwajenga, nikaanza kuwatia moyo kwamba kumbuka, yule alikuwa ni shetani, sio wewe. Nilivyoendelea kuwaombea, nilivyoendelea kuwajenga, nilivyoendelea kuwatafuta, watu walikuja kanisani, watu walikuja kanisani, tukaanza kumwabudu Mungu kwa pamoja. Ndugu yangu, msamaha unalipa. Ndugu yangu, msamaha unajenga. Ndugu yangu, msamaha unabadilisha. Nikuombe ndugu yangu sasa, wewe kama inawezekana ukasema kwamba mimi siwezi kusamehe, lipo jibu kwa Bwana Yesu. Yesu anaweza yote. Anasema kwamba mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. Na kama wewe unaona kwamba hili ni gumu la kusamehe, omba kwa Bwana Yesu. Kwake Yesu yote yanawezekana, kwake yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu lolote ambalo haliwezekani. Maana anajua tunamtaka Bwana na nguvu zake. Maana anajua tunataka kukaa vizuri mbele zake. Maana anajua tunawaleta wengi kwa Yesu tunapokuwa tunawasamehe. Naomba sasa ndugu yangu ufuatane nami katika sala hii. Ufuatane nami katika sala hii ya kumwambia Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Inawezekana hujaokoka, basi nitakuongoza maombi ya toba. Na kama umeokoka bado umekuwa na moyo mgumu wa kutokusamehe, nikuombe ndugu yangu, nenda mbele za Bwana ukamwambia Bwana Yesu, naomba sasa ninaachilia wale walioniudhi, nawaachilia wale nayo wadai, naachilia wale ambao waliniumiza, ninaachilia, ninawasamehe. Unapowasamehe na Mungu naye anakusamehe. Naomba ufuatane nami katika sala hii. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Wengi waliniudhi na wengi sikuachilia kuwasamehe. E Bwana Yesu, ninaomba sasa wakati huu, naomba niwasamehe wale wote ambao Bwana nilikuwa ninawadai, wale walioniumiza, naomba ninawasamehe katika jina la Yesu. Naomba niwasamehe katika jina la Yesu. Naomba nianze upya, naomba nikawapende kama Bwana Yesu ulivyoachilia msamaha, kama Bwana Yesu ulivyosema ya kwamba utatusamehe kwa sababu hatujui tunalolitenda. Naomba Bwana Yesu uwasamehe watu hawa, uwasamehe watu hawa. Mwambie Bwana Yesu akusamehe, mwambie Bwana Yesu nisamehe, nilipokukosea naomba unisamehe. Na ndio maana maombi yangu hayakujibiwa kwa haraka, ni kwa sababu niliachilia mlango wa kutokusamehe. Mwambie Bwana Yesu, nimewasamehe watu wote walionikosea. Mwambie Bwana Yesu, nimewasamehe watu wote niliowakosea. Sasa ndugu yangu, sema Bwana Yesu, naomba ufanye tena uimara moyo wangu, ufanye uimara tena mawazo yangu ya kutazame Mungu, ya kutazame neno lako la uzima ambalo linabadilisha, ambalo linajenga kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Sante ndugu mtazamaji, kwa sababu umefuatana pamoja na mimi katika sala hii ya toba, katika sala hii ambayo unaenda sasa kuendelea kuwasamehe wale waliokukosea. Nami nimshukuru Mungu sasa kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umekuwa pamoja na mimi, ambacho umekuwa pamoja na mimi ukinitazama kwa uangalifu kabisa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako e Bwana la msamaha.
Asante kwa mwanaume huyu, asante kwa mwanamke huyu. Baba, ninajua kwamba wengi wamenisikia kwa ajili ya msamaha. Ninajua msamaha wakati mwingine unaumiza, msamaha wakati mwingine unauma, lakini Bwana tunapoachilia, tukikwambia Bwana Yesu tusaidie, Bwana Yesu unatusaidia. Sante Mungu uliye hai, maana Bwana yote haya yatatendeka kwa utukufu wako, na utamponya Bwana yule mwenye presha ambaye amekuwa anashikilia kwa mtu yule ambaye amemuudhi, ambaye amekuwa hana msamaha. Bwana Yesu utaachilia msamaha. Ninakushukuru Mungu uliye hai, maana yote yatatendeka kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Amen.